Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo tunaendelea kukujuza kwenye ule msururu wa yale matukio yanayoendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Russia yasema kuipindua serikali ya Kiev ni lengo muhimu na lisiloepukika la operesheni za kijeshi Ukraine. Naibu mkuu wa baraza la usalama la Russia ametangaza kuwa kupinduliwa serikali ya Kiev ni lengo muhimu zaidi na lisiloweza kuepukika la operesheni za kijeshi za nchi hiyo nchini Ukraine. Dmitry Medvedev amesema hayo kwenye mahojiano na shirika la habari la RIA Novosti alipojibu swali kuhusu matarajio ya mazungumzo ya amani kati ya Moscow na Kiev, ambapo amesema operesheni za kijeshi nchini Ukraine zitaendelea mwaka ujao. Medvedev ameongeza kuwa kupinduliwa serikali inayoungwa mkono na nchi za magharibi ya Ukraine inayoongozwa na Volodymyr Zelensky ni lengo ambalo halijatangazwa, lakini ndilo lengo muhimu zaidi na lisiloepukika la operesheni za kijeshi za Russia nchini Ukraine. Rais huyo wa zamani wa Russia amesisitizia kwa kusema Odessa, Dnipropetrovsk, Kharkiv, Nikolaev na Kiev ni miji ya Russia kama ilivyo miji mingine mingi ambayo iko chini ya uvamizi wa muda wa serikali ya Ukraine. Medvedev amesema pia kuhusu mazungumzo ya amani kwamba Russia, kinyume na viongozi wa Ukraine, haijawahi kulikataa hilo, lakini Moscow haina muda ulioainishwa kwa ajili ya mazungumzo na mchakato huo unaweza ukaendelea hadi kushindwa kikamilifu majeshi yanayoungwa mkono na NATO nchini Ukraine. Wakati viongozi wa Russia wameshaitaka Ukraine mara kadhaa irejee kwenye meza ya mazungumzo, viongozi wa Kiev wanasisitiza kwamba hakutakuwa na mazungumzo hadi majeshi ya Russia yaondoke nchini humo. Wiki iliyopita Medvedev alizungumzia hakikisho la usalama lililotolewa na Umoja wa Ulaya kwa Ukraine kuwa ni sawa ni karatasi iliyochanwa chanwa na isiyo na matumizi, na akasema Moscow imejiandaa kushambulia kambi yoyote ya kijeshi ya kigeni iliyoko Ukraine. Kwingineko, Austria inatanguliza ushirikiano wa Ulaya wa Balkan Magharibi na yanatilia shaka wakati muafaka wa kuanzisha mazungumzo juu ya kujitoa kwa Ukraine katika AU. Balozi wa Urusi nchini ya Austria Dmitry Lubinski anasema. Lubinski anasema sera ya nje ya Austria daima imekuwa ikizingatia sana hali ya Balkan Magharibi. Katika karibu hotuba zote za sera ya kigeni, mtazamo wa kujiunga na AU ni ajenda kuu. Katika suala hili, majeshi ndani ya muungano wa serikali yana shaka kuhusu wakati muafaka wa uamuzi wa kuanza mazungumzo na Ukraine. Alibainisha kuwa hakukuwa na sababu za kubashiri kuhusu uwezekano wa kujiunga na Ukraine, ingawa uamuzi ulikuwa umefanywa wa kuanza mazungumzo husika. Baadhi ya nchi zilisema zimekuwa na hadhi ya wagombea kwa miaka 10 au zaidi wakati uandikishaji wao haukupangwa mapema. Mnamo Novemba 14, viongozi wa AU huko Brussels waliamua kuanza mazungumzo ya kujiunga na Ukraine na Moldova Machi 2024, au baadaye Georgia ilipewa hadhi ya mgombea wa kutawazwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, AU inapaswa kujiepusha na kuikubali Ukraine kwa sababu hatua hii ingebadilisha kabisa mfumo wa ufadhili wa jumuiya hiyo na kuleta matokeo mabaya sana kwa uchumi wake. Kiongozi wa kundi la Christian Democratic People Party katika bunge la Hungary anasema. Christian Democratic ni washirika wachanga wa chama tawala cha Fidesz Hungary Civic Alliance. Muungano wao una wingi mkubwa wa viti katika bunge la kitaifa. Istvan anasema katika mahojiano na gazeti la Magyar Nemzet kwamba tatizo la kweli ni kwamba hakuna taasisi yoyote ya Umoja wa Ulaya iliyochunguza hili, matokeo ya kujiunga na Umoja wa Ulaya kwa undani. Hata hivyo, hakuna shaka kwamba hali mbaya ya uchumi wa Ukraine, eneo lake kubwa na hatari kubwa ya rushwa ingerekebisha kabisa mfumo wa sasa wa ufadhili wa AU, alisema. Mfumo wa ruzuku ya mashamba pia ungevunjwa, bila kusahau kweli kwamba hakuna sheria au masharti mengine ya Ukraine kujiunga na Umoja wa Ulaya. Kwa njia hii, Ukraine ingekuwa na mipaka gani wakati wa kutawazwa? Je, hatupaswi kusahau kwamba nchi hiyo ipo kwenye vita na Urusi? Mamilioni ya watu wake wamekimbia nchi yao, alisema. Alisema anawahurumia watu wa Ukraine ambao wanastahili amani na ubora wa maisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, katika mwaka uliopita Kiev imepokea zaidi ya dola bilioni 24 za msaada wa kijeshi kutoka Washington. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatangaza. Katika kipindi cha mwaka huu Marekani imetoa vifurushi 34 vya msaada wa kijeshi vyenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 24, anasema kwenye ukurasa wake wa X. Aliishukuru Marekani kwa msaada uliotolewa na akaeleza matumaini yake kwa hatua madhubuti kutoka Washington. Siku ya Jumatano, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alitangaza kuwa Washington itaipatia Kiev msaada wa kijeshi wa dola milioni 250 ambao utakuwa wa mwisho mwaka huu.
Itajumuisha risasi kwa mifumo ya ulinzi wa anga ya NASAMS na mifumo mingi ya roketi ya kurusha HIMARS, mifumo ya ulinzi ya anga inayobebeka na mtu ya Stinger na vipengele vya mfumo ya ulinzi wa anga, makombora ya milimita 105 na 155 mm, makombora ya AT-4, makombora ya TOW na Javelin Ant, pamoja na silaha za vifaru, zaidi ya raundi milioni 15 za silaha ndogo, milipuko ya kuondoa vizuizi, vipuri na vifaa vingine. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilibainisha kuwa tangu Februari 2022 Marekani ilitoa msaada wa kijeshi wenye thamani ya dola bilioni 44.3 kwa Ukraine. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Hungary Peter Szijjarto amezungumza kwa njia ya simu na mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak kujadili uhusiano kati ya nchi hizo mbili na kukubaliana mkutano wa ana kwa ana mnamo Januari. Wakati wa simu hiyo, waziri wa mambo ya nje amesema kuwa Budapest haitabadilisha msimamo wake kuhusu matukio ya Ukraine. Szijjarto amesema kwamba kama tulivyokubaliana wiki kadhaa zilizopita, tulikuwa na simu nyingine na Andriy Yermak. Udumishaji wa mazungumzo ya ngazi ya juu ni muhimu sana kwa sababu inatupa matumaini ya kuboresha mahusiano yetu na tuna nia ya kudumisha hali ya juu zaidi ushirikiano unaowezekana na majirani zetu wote. Sisi bila shaka hatutabadilisha msimamo wetu wa kulinda amani, lakini natarajia mkutano wetu wa ana kwa ana mwezi Januari, wakati tutaweza kujadili masuala muhimu zaidi ya nchi mbili. Tofauti na karibu nchi zote za Umoja wa Ulaya, Hungary ilikataa kusafirisha silaha kwa Ukraine tangu mwanzo na kutetea suluhu la amani la mzozo huo kupitia njia za kidiplomasia. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kumbuka haya ambayo tunaendelea kukujuza ni yale ambayo yameendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Tunachokifanya hatua kwa hatua kuendelea kukusogezea yale ambayo yanaendelea kushika kasi. Kwingineko ni kwamba kanali mstaafu wa jeshi la Uingereza Richard Kemp amesema katika maoni na Daily Telegraph kwamba Urusi itaendelea kusonga mbele nchini Ukraine mwaka ujao na Kiev inakabiliwa na matarajio mabaya. Matarajio ya Ukraine katika mzozo huu yanabaki kuwa mabaya hata inapojaribu kushambulia maeneo ya kijeshi ya Urusi huko Crimea. Anasema mashambulizi ya muda mrefu ya Kiev yameshindwa kwa gharama kubwa na licha ya mapigano ya kishujaa imechukua hatua ndogo na hatuna matarajio ya haraka ya maendeleo zaidi. Alisema vikosi vya Urusi pia vipo kwenye shambulio hilo na akaashiria kunyakua kwa hivi karibuni kwa Urusi mji wa Marinka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kemp aliita mafanikio makubwa zaidi katika uwanja wa vita kwa pande zote mbili tangu Urusi ilipoiteka Bakhmut mwezi Mei. Anasema inatoa nafasi muhimu kuruhusu vikosi vya Moscow kushambulia ulinzi wa Ukraine kusini zaidi. Kulingana na afisa huyo mstaafu, ukombozi wa Marinka una umuhimu mkubwa zaidi wa kimkakati, ni pigo jingine muhimu kwa usaidizi wa kimataifa wa Ukraine ambao umekuwa ukiashiria kwa miezi kadhaa na mbaya zaidi kuja. Nchini Marekani itakuwa vigumu kwa mgombea urais katika mwaka wa uchaguzi kuhalalisha matumizi ya mabilioni zaidi Ukraine wakati wa Marekani wanateseka kutokana na urithi wa mwaka wa mfumuko wa juu wa bei. Kuongezeka kwa umaarufu wa vyama vya kitaifa kote Ulaya pia kunahatarisha msaada zaidi kwa Ukraine. Anasema ni Uingereza pekee ambapo bado tunaona uungwaji mkono wa wazi wa pande mbili na Leba na Tories zaidi kusoma kutoka karatasi moja, mkono wa wazi wa pande mbili. Kemp alitaka Uingereza kudumisha juhudi za kuhimiza nchi zingine kutoa msaada zaidi kwa Ukraine. Anasema ikiwa Urusi itaishinda Ukraine itatokana na uungwaji mkono wa nusu nusu kutoka kwa Marekani na Ulaya, ambayo Kiev inategemea kabisa, hasa kwa sababu ya hofu isiyo na msingi ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Kanali huyo mstaafu alisema. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.